Dozen Selection.
What's so good everybody, it's another beautiful day. Kama kawa, karibu sana Dozen Selection, karibu sana DS. Mimi naitwa Vance Letu. Kama kawa, kazi yangu kubwa ni kusogeza exclusive interviews na superstars mbalimbali, lakini pia kuhusiana na trending issues za kiburudani nje na ndani ya Tanzania. Leo tupo na jamaa yetu mmoja ambaye amefanya conscious issues kwenye rap game ya Tanzania, lakini amefanya best pia na ni member wa KikosiKazi TZ kutoka Tanzania, au sio? Washikaji kama nane wamejiunga wakatengeneza major movement ya hip hop na sasa hivi wanafanya very best. P Mawenge.
Yeah. Dozen Selection.
What's poppin', bro?
What up, Dozen Selection?
Yeah. It is, man. Tumeona release mpya tena 2020 ilitoka ngoma fulani vikajulikana kama diss track, na kule ndani ulizungumzwa sana kutokana na the way uli rap. Sasa hii imekuja tena Fanya na Wewe.
Ndio. Kabla ya Fanya Wewe kwanza kulikuwa na sala hapa kati, tulisali hapo. Sisi ambacho tunafanya KikosiKazi ni kile ambacho watu wamezoea kukisikia, lakini tumeongeza ubunifu zaidi. Maana yake ni kwamba tuna deal na contents. Yani mfano diss track ilikuwa ni content yake ni diss tu. Kila mtu anajua diss zilivyo. Sala content yake ni kuwa tunasali, tuna pray for mambo yetu kwenye maisha ya kila siku ili Mungu atunyooshe. Then Fanya Wewe inasimama kwa wale watu ambao wanakatisha wenzao tamaa. Si ushaelewa eh? Bwana wewe utaweza hicho kitu, bwana wewe lazima utaishia tu hapa. Mpe basi haina noma, mimi nitaenda nacho tu hivi hivi. Lakini kama unaona kuzingua basi fanya wewe afu tuone utafika nacho wapi. Kwa ni hicho ambacho tumejiandaa nacho kama KikosiKazi, tunaenda na contents wise kwenye topics zetu za muziki.
Tumeona hakuna memba mwingine wa KikosiKazi ambaye ameongezeka, wamebaki the same, lakini promise ya memba mmoja alisema mtaangalia kama kuna uwezekano kuwa na rapper yoyote wa kike. Mliliwaza hili?
Tuliliwaza, lakini wakati tunalidiscuss tukakubaliana hayo maamuzi tuyafanye baada hii hapa albamu ya kwanza. Yaani albamu ya kwanza tufanye wenyewe tu kwa kushirikisha na baadhi ya wasanii wengine, lakini kuongeza au kufanyaje ije baada ya hii kuisha ya albamu. Ndio.
Fanya na Wewe imeonekana mnakuwa attacked sana kwamba kuna baadhi ya mambo mnashindwa kuyafanya on professional way. Kwa hiyo mmewaachia washikaji na wenyewe wafanye ili muone, mjifunze pengine. Kuna sometimes huwa mnafeli, yani P Mawenge kama P Mawenge na KikosiKazi, kuna sometimes mnaona mnahisi mnafeli, that's why ngoma hii imetoka labda kujipoza.
Kiukweli kwenye maisha ya kila siku hauwezi kuonekana uko sawa tu. Yaani lazima kuna mtu atakuona una tatizo au anataka uwe na tatizo, yaani ukwame sehemu. Kwa hiyo hiyo tunakutana nayo, iwe kwenye maisha ya kawaida, iwe kwenye mitandao ya kijamii, iwe kwenye mziki, kwenye nini, lakini tunakutana nayo. Yaani kuna watu wapo tu kwa ajili ya kuhakikisha wewe unakwama mahali au kwa ajili tu ya kuonesha kwa yeye yuko negative na wewe, ushaelewa? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa umeposti tu umekaa na familia yako nyumbani, afu mtu akaandika afu mtu tu akaja akaandika pale, da mwanangu mke wako mbovu kishenzi. Yaani ili tu akutesti wewe utaongea nini, si ushaelewa? Kwa hiyo hizo zipo kwa kila mtu, isipokuwa sisi tumewakilisha wale watu wote ambao huwa wanaambiwa hivyo au wanafanyiwa vitu vya namna hiyo vya kukatisha tamaa. Kwa hiyo sio kwamba hii tumefanya kwa kujistukia au tumekuwa attacked sana. Pengine sisi tunaweza kuwa, kuna watu wako attacked kuliko sisi, lakini hawakufikiria kufanya hii kitu. Sisi tumewasemea wao. Yeah.
Tuna P Mawenge, tuna Zaid, tuna NIKKI MBISHI, tuna One The Credible, tuna Azma Mponda, tuna wengi wengi sana pale, au sio? Tunarudi kwa P Mawenge, solo project zinakuja ama mmepeana vipi gap? Na albamu yenu inakuwaje? Collection ya songs mmeshirikisha makundi mengine ya rap?
Hatujashirikisha makundi ya rap, isipokuwa tumeshirikisha baadhi ya wasanii mmoja mmoja, na as solo mimi na kazi zangu na kila memba mwingine pia ana kazi zake, lakini tulikubaliana kuwa tujipe gap kidogo, yani gap iwe ya kudeal kwanza na KikosiKazi, then KikosiKazi ikiwa imetengemaa vizuri, tunaweza sasa kuanza kufanya vitu vyetu wenyewe. As you know, KikosiKazi tuko wengi, sio? Kwa hatujawekeza sana mawazo kwamba KikosiKazi ndo iwe kila kitu kwenye shughuli zetu za kimaisha na kimaslahi na nini nini, kwa sababu tunajua kabisa hata mfano wewe udondoshe milioni 100 pup kwenye KikosiKazi, of course kila mtu ataondoka na milioni 6, 5, 8 ngapi, sio leo, kwa sababu tuko wengi pia. Lakini KikosiKazi tunaipa nguvu ili yenyewe pia ije kutupa nguvu as individuals. Sasa kwamba ukisimama sehemu watu wanajua this is P Mawenge, member KikosiKazi, this is Stereo, huyu ni Songa, member KikosiKazi. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunakitengeneza zaidi.
Mmeonekana mmekusanywa watu watata sana sehemu moja.
Watu kama 8 hivi ambao ni conscious, wana uwezo wa kuchallengeana pia. Nataka uniambie mood inakuwaje wakati mnakutana studio, challenge inakuwaje mpaka track kutoka?
Sisi ambacho tumekijenga kwa toka tunaanza hii kitu ni kutohofiana, kutoogopana, ili mimi napofanya jambo, yani pengine mtu anaweza akasema pia kati ana rekodi anategemea Nikki au Stereo aje na kitu cha chini zaidi yake. Ushaelewa, ili yeye aonekane mfano vizuri. Lakini sisi huwa tunaambiana. Yani unaweza kuwa tumesha rekodi, tunasikiliza, tunasema no. Hii one hauja relax kabisa hii verse. Hem, tunaomba uipige tena upya. Yani umelala sana kwenye basi ngoja nirudie fresh na nini nini. Yani tunapenda kila mtu afanye kitu kizuri ili mwisho wa siku tuonekane tumefanya kitu bora kwa pamoja. Kwa hiyo hatuna hiyo ya kuhofiana ama ya kusikiliziana kama ambavyo watu wengine labda wanahisi tunafanyiana hivyo, hapana.
Rappers wa kike hatuna sana sasa hivi, yani ambao wapo pengine hawana hawapati ile mileages kama zamani kidogo. Unaona kuna Rosary, kuna Chemical, kuna rappers wengine wachache wachache, si ndio? Ulishawahi kuwa na idea kwa nini rappers wa kike hawasogei kihivyo?
Kwa research yangu ndogo ambayo nimeifanya, nimegundua kuwa wanakutana na changamoto ambazo wanashindwa kuzikabili. Ushaelewa? Kwa hiyo mi wengi sana huwaga napigaga nao story, wananiambia vingi ambavyo wanakutana navyo kwenye industry vinawafanya wana give up. Umeona bwana? Na mostly inakuwaga ya kimapenzi na vitu kama hivyo. Yaani demu anaweza kuambia tu nilikuwa na rekodi studio fulani ya mshikaji fulani. Lakini kuna siku tu alivyomjua bwana wangu akaanza kunizingua. Kwa maana yake alikuwa anataka nisiwe na bwana, labda yeye ndo niwe bwana yake. Awe bwana wangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo nafikiri vinawafanya sana sana wanapotea kwenye game. Lakini mimi niko willing sana kusaidia marapa wa kike. Yaani kama kuna rapa yote wa kike anahitaji msaada wa namna yote wa kisanaa, mimi niko willing kumsaidia for free kabisa, as nikiwa tuna muda. Kama bwana naweza kusaidia sababu nina muda huu, niko free. Iwe ni songwriting, mimi nitakuandikia wimbo. Kama una wimbo unataka ujue unafanyaje ili uwe bora zaidi, nini ufanye kimawazo ya kisanaa na nini, mimi niko tayari kusaidia. Napenda sana hii industry iwe na wasichana kwenye game. Yeah.
Okay, PMawenge bana ilitoka diss track na hatukusikia mrejesho wowote, au sio? Wengi wakatafsiri kwamba kuna watu wamefyata na nini. Kuna mpango wa diss track nyingine kwa watu wengine.
Kiukweli kabisa sisi KikosiKazi hatuko kishari. Sisi tupo kiburudani zaidi. Kwa hiyo tunaposikia mtu amekuja kishari ndo tuna deal naye, na akipotea tunasema basi sawa, imempata, yani imemfit, kwa sababu isingemfit angerudi tena, ushaelewa. Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunakifanya, tunatoa burudani, mtu akijifaa kukatiza kati yetu tunamtimua pembeni, akitulia tunaendelea tena safari yetu. Hicho ndo ambacho tunakifanya. Kwa hiyo hatuko kishari, tupo kiburudani zaidi.
Kati ya wale members wa Weusi, kuna ambao umeshakutana naye mkapiga story after diss track kutoka?
Hapana, mi hapana, hamna ambaye nimekutana naye toka diss track itoke. Yeah. Nadhani wenzangu wamewahi kutana nao. Wenzangu wamewahi kutana nao, ila mimi sijawahi kutana nao, na naamini hata kama nikutana nao sidhani kama kuna kitu chochote kibaya kitatokea. Unless otherwise labda wao waamue kunionyesha mimi hiyo chuki wazi, au wanionyeshe hiyo nini wazi wazi ya kuwa wamenimind, lakini mimi naamini ni game tu. Wao pia wamewafanyia watu ambao kama na wao wakionyesha wamewamind inaweza kuwa picha mbaya zaidi. Kwa hiyo tunafanyiana hivi kwenye game, mwisho wa siku game ikishanoga tunarudi kwenye ubinadamu, maisha mengine yanaendelea. So atakayefanya hivyo mimi naweza nikamchana. Yaani wazi wazi. Kama mfano nakupa haya afu umenikunjia, mimi nakuchana hapo hapo.
Yoyote.
Yeyote katika members wao kama atafanya hivyo, mimi nitamchana kwa sababu haijengi, haileti positivity kwenye taswira ya watu ambao wanatuangalia as wasanii na sisi kama vioo vyao. Kwa hiyo sio kitu kizuri kuwa wewe unanimind mimi just because of sanaa. Ya, itakuwa ni picha mbaya sana.
Unapenda trap music?
Trap napenda.
Na kuna trapper yoyote ambaye unamwangalia sasa hivi unaona bana, this nigga is trapper?
Matrapa wako wengi sana na napenda wanachokifanya, lakini mpaka sasa hivi trapper wangu anaweza kubaki kuwa bora ni Orbit.
What?
Orbit aliyefanya Makaveli. Orbit bado mimi kwangu ndo trapper mkali kuliko matrapa wote waliowahi kutokea, since anaweza kubalance rap yake, kile anachokiwasilisha, kustay kwenye content, kucheza na lugha zote vizuri. Yani bado mkali kwangu.
So ukiniambia nitaje na wengine, labda kama ni tatu bora tano bora watatokea na wengine. Lakini
Kwa hiyo kwenye tatu bora pale anaanza Orbit, anafuata wengine wawili nane na nane.
hapo nitawaweka wadogo zangu Sami Swag na Conboi. Sami na Conboi pia wana features zinazowiana kabisa na Orbit.
Umekuwa mara kadhaa sana ukitupa karata yako kwa Salmin Swags Conboi, Salmin Swags Conboi. Unaona nini?
They are the future of trap music, lakini nadhani watu wengi hawajali recognize hilo. Yani unajua tunapokosea ni pale tunapodeal sana na popularity zaidi ya art. Hapo ndo waga tunakosea. Ukitafuta arts zipo nyingi sana, lakini hazijawa popular, ndo maana watu hawazitolei macho. Kwa mimi huwa mara nyingi naangalia sana sanaa kuliko umaarufu ama fame kwa Kiingereza tunasema, kwa sababu mwisho wa siku fame inatengenezwa tu. Unaweza kukuta ulionekana kwenye sijui party fulani, mtu fulani alikuposti, alikuongelea, alifanya, ukawa maarufu, lakini kwa sababu sanaa yako haijafika kule, watu wakakuona wewe bado haujawa mkali, haujawa mzuri, haujafikia level hiyo. Kwa hiyo mimi huwa naangalia sana art kuliko hivi vitu vingine kwenye popularity. Siamini kwenye umaarufu kwa kifupi.
Hatuoni kabisa KikosiKazi kwenye mkiparticipate kwenye michezo zote zile za kisiasa kwa sasa hivi. Though artist wengine wana participate na inasemekana wanaingiza mkwanja mrefu sana this season. What's up?
Mimi naamini masuala ya kisiasa ni masuala ya itikadi kidogo, na hususan kwa wasanii ambao wanafanya wakiwa wamejielekezea moja kwa moja kwenye hicho chama. Unajua, ingekuwa tu msanii anapanda pale ana perform zake nini ameondoka zake, mimi nafikiri ingekuwa echo zaidi kuliko msanii awe ameonyesha kabisa nimepanda kwa sababu hiki ni chama changu. Yaani hapo kuna picha moja sio nzuri sana kwa mashabiki, kwa fans wake, kwa sababu mashabiki huwa hawapendi wewe utuoneshe itikadi yako, ndio maana hawataki kujua dini zetu, umeona, hawataki kujua misimamo yetu ya kisanaa na ya kisiasa na nini. Wao wanachotaka ni sanaa yako na mimi sanaa yako moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio inafanya mimi kidogo inipe uzito.
Hata kama imewekwa mpunga mzee wangu, unajua mwisho wa siku lazima kuwe kuna benefit. Imewekwa pesa na ikiwekwa pesa gani, P Mawenge ata participate.
Ya, ndio maana mimi hata ikiwekwa hela ndogo, hata nikiambiwa kuna 100,000, lakini as mimi nimekuja kuperform kama P Mawenge naondoka zangu, sijavaa shati la kaki wala la kijani wala la blue, it's okay kwangu. Lakini kama ukinilazimisha ni lazima nivae hilo, ukinilazimisha ni lazima niseme nakipigania chama chako, hapo sasa unakuwa unanilazimisha niingie kwenye itikadi yako, sio biashara ya mziki wangu tena. Kwa hiyo ndo kitu ambacho huwa nakiavoid hicho, kwa sababu mwisho wa siku hii siasa huwa haina mwenyewe. Sawa bwana, leo unaweza ukapanda pale kwa sababu unampa sifa huyu kwa kumuongelea vibaya mwingine, then huyo mwingine akaja mchezo ukageukia kwake, kesho ukimuona utamwangaliaje sasa? Alafu yule ambaye ulikuwa unampa sifa atakuwa na wewe wakati huo? Pengine ameshapanda ndege anaishi huko maisha yake mazuri tu huku na kwa hiyo mimi huwaga sipendi kuentertain sana vitu hivyo vya kuonesha itikadi zangu moja kwa moja. Yeah.
Big time bro, asante sana kukuwa na wewe, na I think kwamba next time tutakuja kuona EP maybe au album ya P Mawenge ama KikosiKazi, and then tutapiga story.
Yeah, nashukuru sana, nashukuru Dozen Selection, tumekuwa pamoja kwa muda mrefu sana. So shout outs to you guys.